Ujumbe wangu wa siku ya leo nataka kuongelea tu kuhusu prayer. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamka asubuhi nikipanga venye ibada itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kupiga simu nitafute mhubiri lakini ikashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa nikapigia ndugu yangu ndani nikamwambia, wewe utashika programu. Mungu akasaidia akasema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda dada yangu mdogo nikiwa tu kusambia wewe utasoma andiko. Bwana Yesu asifiwe. Na akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipea siku ya leo. Na bila kupoteza wakati, nataka sijui hata msomaji mzuri anisomee kitabu cha Luka 18:1.
Inasema Luka 18:1 inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imewapasa kuomba Mungu siku
Zote.
wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya leo ama katika dunia ya sasa, watu wengi tumemwacha Mungu na kukimbilia mambo zenye si wenyewe tunataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijachokoza mtu, sijaingilia mtu, ndio naanza. Nahitaji response yenu. Dakika 10 au 15. Sipitishi, nipitishe dakika moja ni watu mkono niambie nitawacha. Bwana Yesu asifiwe. But tumekuwa tukifunza watu tukaambiwa, je, mwalimu ajue mwanafunzi yako ni class moja anauliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia concentration ya mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, sasa hivi mimi kwa sasa hivi si kwa sasa hivi ni mwalimu. Nyinyi ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. So nahitaji response zenu kwa dakika 10 ama 15. Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kumwomba Mungu wala tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe alikaa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni yeye anaomba lakini pia yeye alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watumishi wa Mungu Paulo na Sila waliposhikwa gereza, walipotiwa gerezani, hawakukata tamaa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukata tamaa kwa maombi. Waliomba Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Gereza ya leo kwetu wanadamu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kujiiga kwa watu. Wewe ni Mkristo lakini hautaki kwenda venye Mungu anataka. Wewe unataka kwenda venye akili yako imekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tumetolewa hapo ushuhuda tukaambiwa ni kila mwaka unasema huu mwaka ni wangu. Huyo mwaka imeenda Januari, Februari tumepiga 12 tukamaliza. Tunakuja ingine. Huu mwaka ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wangu ufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mwaka wako ifiki? Unasema mwaka ni wangu kwa mdomo, lakini inside you, Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako hujamweka Mungu. Hapo mwaka ni wangu lakini nitaenda kanisani. Sisemi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wako ni gani? Kama Mkristo siku ya leo, mwaka wako ni gani? Kila siku wimbo ni moja. Mwaka ikiisha inaenda inaisha, wimbo ni ile tu, mwaka wangu, mwaka itafika siku gani? Salimia yako jirani. Nataka salimia jirani kisha uulize mwaka wako itafika siku gani?
Mwaka wako itafika siku gani?
Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mwaka ukue wako, fanya mapenzi ya Mungu. Fanya kile Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia ati mtu fulani alifanikiwa kupitia. Wewe unajua ni process gani amepitia ndio akafika mahali yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema nini? Ukiona vielea jua vimeundwa. Bwana Yesu asifiwe. Toka uanze kuwa kanisani mpaka na leo, ni vitu vingapi umeona?
Bwana Yesu asifiwe. Ama kila siku wimbo ni moja tu. Alafu wakati sasa umesukuma na yale majaribu imekufikisha kwa kona kabisa. E Mungu unichunguze wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama unajua vizuri njia yako inakupeleka motoni. Tena uko unauliza swali. Aje? Salimia jirani. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama niko njia ile wakati imekufikisha kwa kona kabisa, ndio unakumbuka Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku hizi wanadamu tumechukua Mungu kama second option. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yanatangulia, then Mungu atakuja nyuma after kisha umana. Bwana Yesu asifiwe. Neno likasema ni mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kutubariki, lakini dhambi zetu ndizo. Kwa nini hamsemi? Lakini dhambi zetu ndizo.
Zinatutenga na Mungu.
Nataka usoni toke na nguvu. Dhambi zetu ndizo.
Zinatutenga na Mungu.
The only way unaweza fanya njia zako ziambatane na Mungu ni through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Au huwezi niambia from Monday to Saturday uko shughuli zako tu. Bwana Yesu asifiwe. But even siku moja tu, nakumbuka kuna Sunday mchungaji amesimama akasema ni tung'ang'ane jaribu saa 3 mko na intercession ya 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. From Monday to Saturday, hiyo ni how many hours ikawa? 24 hours times 6. Bwana Yesu asifiwe. Masaa mengi sana. Yaani umekuwa na time yako mzuri ya kufanya kazi yako vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumapili tukaamka saa 12 tupate saa 3 tupate kwa intercession ya 1 hour. Hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unakanga tu, ipo siku yangu na mimi Mungu atanitokea, wala sio mbali, mateso haya yatakugeuka historia. Haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Historia gani unaona? Gani unaona? Gani? Kila siku mwaka inaenda mwaka inarudi. Wakristo tuombeni. Sunday ya kwanza mtu anajitia moyo, ndio amechapa amechapa. Ya pili, nilikuwa peke yangu siendi. Kanisani unaenda peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Shida zako unamlilia Mungu peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yangu ni muombaji, baba yangu ni muombaji. Lakini hao maombi yao ya kuniprotect. Lakini siku za mwisho nitakuwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wataangalia kitabu Filipo ulikuwa unaomba hapana, mimi ni Buddhist tu. Basi mama Mungu kwanza. Hakuna ati baba yangu alikuwa muombaji. How? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mzazi is just a protection to his children. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mchungaji ni kinga kwetu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kinga kwako. Pastor anakuombea kidogo, alafu wewe unazidisha. Bwana Yesu asifiwe. Omba sana, tafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu aliumia. Bwana Yesu asifiwe. Aliteseka sana, lakini licha ya yote hakuacha maombi. Yaani imagine sasa ni Kristo, vidonda mwili mzima. Jivu shefu yeba kidonda. Unasikia uchungu kama. Imagine mtumishi wa Mungu akateseka miaka yote. Akanyang'anywa kila kitu ilikuwa yake mwenyewe, yake. Lakini licha ya yote Ayubu alizidi kumwomba Mungu. Mpaka ikafika mahali magonjwa ama umetenda dhambi au umemkufuru Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu hakujibu. Juu alijua God's time is perfect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masaa ya Mungu ni mzuri kushinda ya mwanadamu. Kuna wakati nilihubiri hapa nikasema kuna baadhi ya Wakristo tu wakiapply kazi, wakiambiwa na tajiri saa 12:30 kwako, by saa 12:15 atakuwa mlango mmoja tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Juu yeye hapo na haja sana na hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika Sunday hata maji ya kuoga peke yake ni kama saa 2:30 kwa baba. Sasa hata aenda aoge, aenda akae kidogo tena kwa simu. Right mtuma ile ushako mguu aoshe tena arudi. Juu ibada ndio inaingia saa ngapi? Saa 4. Atubi Mungu masaa. Atubi Mungu masaa. Kwa Mkristo maombi ndio silaha. Kama unakubaliana nisema amen.
Kwa Mkristo maombi ndio maombi yanaomba, maombi yaombangi wakati uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Let me teach you something. Maombi yaombi wakati uko na shida. By the time unaomba kama una shida, Mungu anaweka maombi kwa hazina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuwa majaribuni kusema Mungu nakumbuka nilikuwa nafanya kitu fulani. Mungu akiangalia kwa hazina yako atapata iko full. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa rahisi kukusaidia. Lakini Mungu anaenda anaangalia hazina yako iko tu venye iko. Ona mambo, Baba nimefika kwa ibada, bariki siku ya leo, bariki mhubiri, bariki mnenaji, asikuishi. Kumaliza. Hazina gani ameweka? Maombi gani imewekwa? Bwana Yesu asifiwe. Faida yako kama Mkristo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tunapotea kwa kufuata mienendo za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako tumekuwa ni jinsi kutembea mwana ndiye ameanza kufanya vitu fulani, amenaoga akasema hiyo kanisa yangu mimi niende. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ndio inanena, si mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu itanena tu kupitia nini? Madhabahu itanena kupitia nini? Oh, wewe ni wachokoza mpaka mtaki kusema. Itanena kupitia nini? Ndio ufanikiwe. Wasemanga put God first and everything will follow. Mwenyewe anaambia vizuri, fedha na dhahabu zote ni mali yangu. Lakini sasa mimi naona pesa ni ya duniani, maana tutafute kwanza ipate. Alafu Mungu atakuja kumpa, Mungu atakusamaha tukisoma tukipata kazi. Unaweza enda kwa kazi vizuri. Uko na kila kitu cha kupata kazi, lakini anakuambia sikupei kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Before ufanye anything, before utake kufanya anything, hata before uende kwa kazi, ambia Mungu, Mungu mimi nimetoka. Before nifike hapo, tangulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Wakristo siku hizi tumechukua Mungu tumemweka, sisi tumemweka kando kwanza. Tumeweka Mungu kando. Sasa nafika wakati umeumana kabisa, unakumbuka oh, kumbe nimekaa Mungu. Kama kuna wakati mtu fulani sijui alikuwa amesema nini, kisha akaambia mtu ati naweza kuchukua Yesu tumweke kando kwanza dakika mbili, alafu tukabiliana, alafu nitamrudisha. Yaani mnachukulia Yesu kama something yenye iko tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ichezea venye unataka. Mungu sasa hapo anatuangalia tu. Wewe unafanya nini unafanya, anakupima tu. Siku itafika imekulemea kabisa mtu, Mungu nikumbuke tu, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tumekuwa mahali huku chini, wakasema akaja kitu fulani tutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji alikuwa na mshirika fulani, mshirika alikuwa anatoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mshirika alikuwa mgonjwa, hawezi ongea. Bwana Yesu asifiwe. Amewekwa oxygen, hawezi ongea. Wakati pastor alikuwa anatembea akiombea watu, akiombea watu, akiombea watu, akafika hospitali mahali huyu mshirika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mshirika akaandika karatasi, barua. Bwana Yesu asifiwe. Akampea, akapatia mchungaji. Mchungaji na hakushughulika na kuangalia hiyo karatasi, alijua tu ni prayer request. Bwana Yesu asifiwe. Akaiweka kando. Akaomba, akaomba, lakini the end of it mshirika akaaga. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika siku ya matanga, watu wakalia kuomboleza kabisa, wakazika. Ndio mchungaji anakumbuka barua alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika ameandika ni pastor, umekanyaga oxygen yangu siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Umekanyaga oxygen yangu siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Je, swali ni pastor aliwa mshirika ama nini? Kwa sasa hii sisi ndio tumekaa hapa, sisi ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wenye wako huko nje ni washirika, inafaa tutafute. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala ya sisi kutafuta wale watu, umewaacha tu. Siku ya mwisho hukumu itatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa siku 7 za wiki ama siku 6 za wiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupatia, fanya kila kitu unataka hapo katikati. Fanya kazi yako tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. But wapendwa, siku moja hata si siku, ibada inaanza saa 4. By saa 6 na nusu tumemaliza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni madakika masaa mangapi? Masaa 2 tu. Kuingia kwa ibada saa 3 kupiga ile session ya 1 hour imekuwa ngumu kwa Mkristo. Alafu tukikupata hapo nje, ana si tulienda, ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbinguni, tunafuata laini mnaenda. Hapo ni duniani unatembea, unasonga, unatoka hapo unakuja huku. Basi siku ya mwisho sijui utaenda ama utafanyiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Put God first and everything will follow. Na kuweka Mungu mbele ni through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka Mungu mbele ni through prayer. Mbarikiwe.